Watakaotumbuiza Wakenya siku ya Jumanne hii leo wamejitayarisha ipasavyo, zikiwa zimesalia chini ya saa 48 kabla ya kuapishwa kwa rais wa tano wa Kenya. Wakufunzi wakipata fursa za kukagua wanafunzi wa densi na nyimbo za kutumbuiza halaiki.
Tunamshukuru Mungu sababu ya rais.
Nao maseremala wakihakikisha ngazi watakazotumia wachache watakaoketi katika jukwaa ziko gangari.
The function itself will start at 10, and to enable and ensure everything moves as per the schedule, and constitutionally, we are even limited. We cannot go beyond 2 p.m. For that reason, those who would wish to be here, they have to come early enough so that by 8 they're seated.
Mipango kabambe kama kuimarishwa kwa usalama pia imewekwa kuhakikisha shughuli zitaendelea pasi na usumbufu wowote.
Our security people who manage the traffic are making all the necessary arrangements to ensure that even if we have any hiccups, they are minimized.
Katika ujumbe wake, Rais wa Marekani Joe Biden ametaja kuwa mwakilishi wa masuala ya biashara kutoka Marekani Katherine Tai, balozi wa Marekani nchini Meg Whitman, mwakilishi wa Marekani kutoka Texas Colin Allred, katibu msaidizi wa ofisi inayoshughulikia maslahi ya Waafrika Mary Catherine Phee na msimamizi msaidizi wa ofisi inayoshughulikia maslahi ya Waafrika huko Marekani Monde Muyangwa watahudhuria.
The heads of state that have confirmed, which is very encouraging for us, is 20, and that is indeed something we really appreciate, and that is why I would even request our Kenyan people to demonstrate to the rest of the world we are a people who belong to the first world.
Ni dakika za lala salama za matayarisho hapa katika uga wa Kasarani kabla ya kuapishwa kwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto hapo siku ya Jumanne. Wakenya zaidi ya 60,000 wanatarajiwa kufika mahali hapa. Ben Kerera, K24, Nairobi.